Wanawake katika kipindi hiki wengi sana wanapoteza mahesabu bila kujua.
Women in this time, most of them are losing their calculation without knowing.
Hawajajua mahesabu ya kucheza na mwanaume.
They don't know the calculation to play with a man.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nataka nikupe siri.
And I want to give you a secret.
Wanaume wengi sasa hivi wanaogopa wake zao,
Most men nowadays, they are afraid of their women, their wives.
hasa wakipata mali.
When they get wealth.
Wanapopata mali, watu wakiwa wawili wanatafuta wakiwa chini,
When they get wealth. While they are fighting where they are down from the scratch, they are fighting, they are building the first house, they are building the second house.
wanapambana, wanajenga nyumba ya kwanza, wanajenga nyumba ya pili. Wanawake wengi yanapoanza mafanikio ndipo wanapohofia ndoa zao,
Many women, when prosperity begins, is where they are afraid of their marriage.
na ile hofu ndio inafanya mwanaume pia amuogope.
And that fear, it makes a man to be afraid of the wife.
Mcheza mpira
The football player, Hakimi.
anaitwa nani? Ha?
Hakimi.
Nani?
Hakimi.
Ha?
Hakimi.
Mmeipata wapi? Unajua mcheza mpira ni bilionea.
You know, a football player is a millionaire.
Mcheza mpira kama huyo ni bilionea.
A footballer like Hakimi is a millionaire.
Na mwanamke aliyeolewa naye,
And the woman she get married, he gets married to, and him has already read him.
na yeye alishamsoma au alishajua ana mali tayari.
She has already known that he has wealth.
Mwanamke huyu anaweza kawa anakuja kuolewa na mimi aidha kwa sababu ya mali,
That woman, he might come and get married with me because of wealth.
lakini kama ni kwa upendo tutaishi.
But if it is for love, we will live.
Alichokifanya, mali zake zote kumbe amemwandikisha mama yake.
What she does, his all wealth, he has already wrote her mother, his mother.
Simlisikia hiyo eh?
Did you hear?
Iliwashtua wanawake, iliwashtua
Did it take you? Did it astonish you?
mpaka mkaanza kuogopa wanaume.
And then you begin to afraid of men.
Najua wengine mlianza kumwambia mume wako tuangalie,
But others, you begin to tell yourself, let us see.
tuone, usije ukawa ni Hakimi na wewe.
To see if you are Hakimi too.
Wengi inawezekana mmefanya hivyo,
Most of it might be you have already done that.
lakini nataka nikupe mahesabu na jinsi ya kuwini moyo wa mwanamke.
But I want to give you calculations and how to win the heart of the woman.
Kwa nini amwamini mama yake kuliko mke wake?
Why should he trust her mother more than his wife?
Nitakupa siri na nitakufundisha, na Mungu akupe neema mpaka moyo wa mume wako kuamini.
I'll give you a secret and I will teach you. And may God give you grace until the heart of your husband to trust you.
Kuaminiwa kunajengwa, hakuji tu, na anayekujenga ni mwanamke.
To be trusted is God. It doesn't only come. And who is building you is a woman.
Mwanaume yeyote duniani anatafuta mtu atakayemwamini.
Any man in the world is seeking for the one who will trust him.